For the public consumption. Gene Man is here.
Weekend hii upande wa wapenzi wa mpira wa miguu ni weekend ambayo ipo busy sana. Leo Jumamosi ya leo ni El Clasico, Real Madrid pamoja na Barcelona. Siku ya kesho Jumapili ni dabi ya Manchester United na Manchester City, lakini sasa siku ya Jumatatu ni ufanyikaji wa tuzo za Ballon d'Or, na hizi zitakuwa ni tuzo za 67 tangu kuanzishwa kwake huko Ufaransa na France Football, waandaji wa tuzo hizo. Tangu mwanzo kulikuwa kuna kiulizo ni nani ambaye atashinda tuzo hii, hasa wakiangalia mafanikio ya kimchezo upande wa Erling Haaland, lakini pia Lionel Messi, na mpaka sasa yakiwa yanahesabika masaa tu kabla ya kufanyika kwa tuzo hizo. Tayari upande wa Lionel Messi kushinda tuzo hii na kwake itakuwa ni tuzo yake ya 8, nafasi hii imekuwa ni kubwa sana. Sasa imekwisha kuthibitishwa na andaji wa tuzo hii ya Ballon d'Or ya kuwa itakapofanyika siku ya Jumatatu kwa Paris, Ufaransa, basi mshindi ambaye atashinda tuzo hiyo ama Lionel Messi atakayeibuka mshindi ama atakayekabidhiwa tuzo hiyo, atakayemkabidhi ni aliyekuwa mchezaji wa mpira wa miguu Didier Drogba kutokea Ivory Coast, ambaye kwa Ulaya alicheza kwa mafanikio makubwa sana. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Didier Drogba ameshare video hii ikimuonyesha kwa Paris, Ufaransa, na kuweka wazi kuwa kwenye ufanyikaji wa tuzo hizo. Kwenye video ikimuonyesha akiwa na Ballon d'Or hiyo, akaweka wazi kuwa yeye ndiye atakamkabidhi mshindi wa tuzo hiyo siku ya Jumatatu, lakini pia wataangalia namna ambavyo wachezaji binafsi wamekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia ngazi za vilabu na hata timu zao za taifa katika makombe mawili ya dunia, ni kuanzia mwaka 2018 na mwaka wa 2022, lakini pia mafanikio club ya Manchester City na treble na hata wachezaji husika. Tazama video hii, inaweza kushusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Good afternoon, everyone. I'm Didier Drogba here in Paris, and on Monday, we're going to present the 67th ceremony of the Ballon d'Or France Football. And we are going to talk about the last two World Cups. We're going also to talk about the treble of Manchester City, for example, and amazing individual performances, men and women football as well. So I see you on Monday. Be ready. Who is going to be the next Ballon d'Or France Football?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.